Swala la mbwa ambazo anazimiliki Zari the Boss Lady ni kama zimeleta gumzo hivi kwa wananzengwe, kwa sababu nimeona mapovu ambayo raia wanatoka nayo ama wanalipuka baada ya kuambiwa gharama za hawa popi ama dogi ambao Zari the Boss Lady amekuwa akionekana nao mara kadhaa, na nimekuwa nikisema pia kwamba si rahisi kiasi hicho kuweza kuishi ama kuna wale dada zetu ambao wanapenda kutumia jina la The Boss Lady au vipi? Unajua, unapojiita Boss Lady lazima utuonyeshe kwa nini unajiita The Boss Lady. Zari the Boss Lady hakuwa mpumbavu ama aliona tu kwamba amefikia sehemu ambapo anaweza akajiita The Boss Lady au vipi? Unatakiwa kutuonyesha na kutuconvince ili siku nyingine sisi tuwe proud kwa kuita wewe Boss Lady, kwa sababu tunajua hustling ambazo anazipitia bidada mara kadhaa tumekuwa tukiona, lakini pia biashara zake na vitu vyake. Unafahamu pia Zari anayo magari yake ambayo plate number tu zimeandikwa Zari au vipi? Na hii si kazi rahisi. Ninafahamu kwa hapa Tanzania ina kosti pesa nyingi kiasi gani kuweza kutumia gari zenye nembo za aina hii ama ndinga zinazokuwa zinamiliki jina lako kwenye upande wa plate number. Ni watu wengi wanatamani kufanya hivi, lakini nikwambie tu ukweli kwamba ni very very costly unapokuwa na gari za aina hii na unapokuwa unamiliki plate number kwenye gari. Zari amekuwa akifanya haya yote. Sasa hawa mbwa ambao anawamiliki Zari ni kama kuna watu wameona kama dharau hivi, sijui niiweke hivi, baada ya kuambiwa gharama za kuwapata hawa mbwa, jinsi ya kuwalea, kuwatunza, lakini pia ukitaka kuwanunua bei zake zinauzwa kiasi gani. Na naamini ukitoa pesa yako nyingi na kununua hawa mbwa lazima utawatunza vizuri tu, kwa sababu ni pesa ambayo kibongobongo inaweza ikakupa gari, inaweza ikakupa karina fulani hivi. Nafahamu pia unaweza ukapata kagari kako kukutoa hapa na pale. Sasa mwenzetu anaonekana kama ile pesa akachukua mbwa kama analeta dharau hivi. Nimeona mapovu ya watu, lakini mimi naamini ni maisha tu ambayo Zari the Boss Lady mwenyewe amejipangia, na inawezekana unapoamua kujiita Boss Lady basi unatakiwa kutuonyesha bwana. Umeambiwa gharama za hawa mbwa kwa uswahilini kwetu huku sasa Tanzania kuna uswazi kule, kuna zile nyumba zetu nafahamu unaweza ukapata nyumba mfano ukienda kwa uswahilini unapata nyumba chumba sebure zile, unajua na kosti zake tunazifahamu. Hii nyumba unakuta ina kosti milioni 15, 20, 10 hivi. Sasa hizi ndo gharama za hawa popi, kwa sababu umeambiwa hawa mbwa gharama zake unaweza ukapata nyumba uswahilini, yani unapata nyumba zetu zile za uswazi. Kwa hiyo Zari kwake kununua mbwa wanaokosti milioni 10, 15, milioni 5 ni kitu cha kawaida sana. Nafahamu wenzangu na mimi wale ambao mbwa wetu sisi kuwanunua shilingi 10,000, 15, basi tumejivunja ile mbaya. Lakini bidada the Boss Lady ni kitu cha kawaida sana kutumia milioni 15 kununua Bobby na kuishi naye nyumbani kwake. Nafikiri wale ambao hawajapendezewa na hichi kitu watamsamehe tu, kwa sababu kuishi ni kuchagua mara kadhaa, au vipi? Mara kadhaa pia nimekuwa nasema kwamba kuishi ni kuchagua na ni vile ambavyo unataka kuishi ndo inakuwa hivyo. Kwa hiyo yeye haya ni maisha yake na ni mfumo wake pia, na ukiwa kama kioo cha jamii na mtu ambaye una inspire watu wengi sana kupata mafanikio, lazima uwe na vitu vingi vya gharama, chain nzuri au vipi, nyumba kali, ndinga kali kama hivyo, maplate number kama yote. Kwa hiyo unakuwa unawapa nguvu wale watu ambao wanatamani kuwa kama wewe ama wale ambao wanakusupport. Sasa Zari the Boss Lady amekuwa akituonyesha jinsi gani ya kuwa the Boss Lady. Kwa hapa Tanzania ma Boss Lady na wafahamu mmekuwa mkijiita mara kadhaa, lakini hatujajua life lenu kama tayari limefikia huku kujiita Boss Lady au vipi bwana. Naamini Boss Lady mwenyewe anaenjoy pale alipo kwa sasa hivi, kwa sababu anaishi kiboss lady zaidi ya neno boss lady lenyewe. Bwana, kwa wale ambao mmekeleka na kauli mbiu ama kauli ya kuambiwa kwamba hawa popi unapata nyumba kadhaa pale Bongo imewapei, naomba mtamsamehe bidada, lakini ni mfano mzuri sana ambao ameutoa yeye, licha ya kwamba inaleta kama majivuno fulani, lakini kwa ma celebrities kufanya hivi si mbaya, wanatuinspire wale ambao tunatamani siku moja Kumiliki vitu vya thamani, basi tutajua tunaanzia wapi na tunapita wapi, lakini tunahitaji na tunatakiwa kujituma ile mbaya, ili mradi basi na sisi kina dada wale ambao tunatamani kuwa hivi tujue kwamba kuna hustling zinapatikana hapa chini, au vipi? Naitwa Samba, hii ni GOSSIP Gospel Unlock. Nafikiri tamu nyingine itapendeza.